Marhaba, karibu jiunge nami. Tunaanza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo kulitokea kioja mjini humo pale kundi la makondakta wa matatu lilipowavamia wenzao wawili na kisha kuwavua nguo hadharani na kuwalazimisha kuoga mbele ya umma kwa madai kwamba makondakta hao wawili walikuwa ni wachafu mno kupindukia. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wakazi wa eneo moja la mjini Nakuru wamejionea sinema ya bure wakati makondakta wawili walipovamiwa na wenzao baada ya kupata fununu kutoka kwa abiria kwa wanaume hao ni wachafu kupita kiasi. Ni katika kituo kimoja karibu na hospitali ya Rift Valley mjini Nakuru ambapo wawili hao walivuliwa ugumegume wao hadharani, huku ikidaiwa kuwa walisusia kuoga, hivyo kuwatia kichefuchefu abiria kutokana na uvundo wao wa mwili.
Customer akikuja tu hapa akikalia bike anasema huyu mtu ananuka jasho, ananuka nini. Sasa tunasikia customer vile wanasema. Sasa tukaona heli tuwaoshe wenyewe tutengeneze kazi,
Na kwa kuwa mkono mmoja ushushi chombo, wenzao walishirikiana kuwasugua bila huruma, huku wakitoa ahadi ya kuwanunulia hata nguo ili wajistiri kutokana na fedheha na masimango ya abiria.
tuwaoshe na hizi mawe ndio wasikie uchungu, ama ile ngunia tunachoma kwanza inakuwa ngumu, tunakwaruza, inamkwaruza ndio sasa atakuwa akionaga mawe maji anatoroka.
Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu atakuudhi.
Ndivyo nimeshindwa kumeendaje. Mimi sijui.
Na siringi, lakini wamenionea, wameona ning'are, lakini mimi sikuwa mchafu. Ni kwa raha zao venye wako na shida hizo zangu mingi, na kusema ukweli mbele ya Mungu, mwenye amefanya hivyo na ameshuhudia hiyo, hata Mungu atamuona.
Elvis Kosgei, KTN Leo.